Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na vipindi mbalimbali vinavyoendelea katika TV yetu hii ya Dr. Chikalamoto. Siku zote tumekuwa nawaleteni elimu hapa ambayo imekuwa ni muhimu sana kwenu na ni muhimu kwetu sisi familia ya Dr. Chikalamoto. Nyie ni familia yangu, na ndio maana nyakati zote ninapenda niwaletee vitu ambavyo vitawafanya msipate changamoto mbalimbali zitakazokuwa zinawasumbua. Mtakapokuwa mnasikiliza video zangu ziwe ni zenye faida, na nashukuru kwa mwitikio wenu na mrejesho mnaokuwa mnaurejesha kwangu, na mimi unanipa nguvu ya kuweza kuwapa elimu. Elimu zipo nyingi nyingi sana ndugu zangu, elimu zipo nyingi sana. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi na wala msione kwamba mtakaukiwa. Hiki ni kisima ambacho hakikauki. Kwa hiyo kuna elimu nyingi sana ambazo ni kipawa nilichopewa na Mwenyezi Mungu ambacho naweza kuwasaidia nyie kwa namna yoyote. Sasa siku ya leo nilitaka niwape elimu ambayo ninawanufaisha nyie. Watu wengi wana miji yao, na inaweza kuwa si mji wako, lakini ni nyumba ya kupanga. Lakini kuna vitu ambavyo ukiviona katika nyumba yako usivione ni vya kawaida, vinakuwa na ishara. Yaani kila kitu kinachotokea kwenye nyumba yako kinaleta ishara na tafsiri fulani. Sasa utakapokuwa unasikiliza elimu hii utajua vitu vingi kwamba nikiona hiki kitu ni kitu ambacho kinanipa tahadhari gani. Kwa mfano, kuna swala la hawa mende. Watu wanaweza kuwa wanaishi kwenye mende. Kuna kipindi anaona mende wengi sana wanazuka katika nyumba yake. Sasa unapoona kama mende wengi wanazuka katika nyumba, usichukulie ni jambo la kawaida, usichukulie ni jambo la mazoea. Hapana, jua kwamba ni tatizo. Yaani kwamba unapokuwa kipindi unapoona umetokea na mende wengi katika nyumba yako, ujue ni kipindi ambacho utakachopitia ni kigumu, utapitia kwenye changamoto ngumu, yaani ni mikosi. Yaani sana sana mende wengi wanaashiria kwamba mikosi, yaani ni kipindi cha balaa katika maisha yako, katika familia yako, katika mambo yako. Kwa hiyo vitu vinapotokea katika namna hii, na si kwamba kwa kuchukua dawa kuwapulizia wale mende ndio utakuwa umezuia hiyo hali. Hapana. Yaani ujue kwamba ile inakupa ishara kwamba hawa mende wamekuja kwa kipindi hiki, ina maana wanakupa ishara kwamba ni wewe unaenda kupitia kwenye changamoto mbalimbali, unaenda kupitia kwenye mikosi, unaenda kupitia kwenye vitu ambavyo ni vigumu katika maisha yako. Kwa hiyo ni ishara ambayo sio nzuri. Utakapoona wale mende, kuna vitu vinakupa ishara ya kwamba jitatue, tatua matatizo yaliyopo mbele yako, au kuna changamoto zinakuja mbele yako ambazo hizo changamoto zitakupitisha kwenye hali ngumu, kwenye wakati mgumu, na ndio maana unapata ishara ya hao wadudu. Kwa watu wengi wanapokuwa wanaona hawa wadudu wanawachukulia kwamba hawa wadudu ni kawaida, au mtu asema anachukua anapulizia, anawachumwa, anawaua. Hiyo haitasaidia. Yaani ishara inapotokea inakupa nani taarifa kwamba hili tatizo ni tatizo fulani, au kuna tatizo litakutokea tatizo hili. Kwa kuna jinsi ya kutatua hizo changamoto, si kwa kuua vile wale wadudu, hapana. Kuna njia za kuwaua. Kwa hiyo kama utataka ni jinsi gani utakapokuwa umeona hizo hali, hebu niweza kunipigia Dr. Chikalamoto, nitakwambia jinsi gani ya kuepuka matatizo hayo yanayokuja, au ni jambo gani liko mbele yako, au kuna kitu gani kitakachokukuta, au hizo nuksi zinazo ulizokuwa nazo ni jinsi gani ya kuzitoa hizo nuksi. Na unaweza ukatoa sehemu yoyote ile ulipo hapo hapo. Mikosi na nuksi si kwamba lazima uende sehemu ukatolewe. Kuna vitu nikikuelekeza wewe kuvifanya hapo tu utavifanya. Kuna visomo vikishasomwa unafungua kila kitu kilichopo katika shida katika maisha yako na kikaenda vizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, utakapokuwa umeona mende wamekuja pa wengi kwenye nyumba yako, jua sio ishara nzuri, jua unaenda kupitia kwenye changamoto. Alafu jambo lingine, jambo la pili ambalo nilitaka nikueleze, ambalo unapaswa kulijua, ambalo unapaswa kulielewa.
Kuna watu tunakuwa tunaishi katika maisha, unamuona kila mtu kwako ni rafiki mzuri. Sasa mimi nataka leo nikupe siri kwamba rafiki mzuri katika maisha yako ni yupi. Rafiki mzuri katika maisha yako ni yupi? Watu labda wanaweza kuchukuliwa rafiki mzuri ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ni mzazi wetu, yeye ni muumba wetu. Hajawa sisi hatuna urafiki na yeye, ila sisi ni watoto kwake. Lakini sasa katika dunia ni mtu mzuri katika maisha yako ambaye hawezi kukutatiza wewe katika maisha yako, kukuangusha wewe ni nani? Na hata kama itatokea ni 2% katika 100%. Ina maana 98% bado huyu mtu atakuwa ni mwema kwako. Mtu namba moja ambaye ni rafiki yako wewe, namba moja katika maisha yako ni mama yako. Ninasema mtu namba moja katika maisha yako ambaye ni rafiki yako wa kweli, ni rafiki yako ambaye huna shaka, ambaye huyo anaweza akakuangamiza kwa kutokana na urafiki wako wewe na yeye na kumwamini wewe, na unapotakiwa umwamini 98% ni mama yako. Kwa hiyo unapokaa katika maisha yako usimwamini mtu yoyote. Rafiki yako wa kweli ni mama mzazi. Watu watajiuliza kwa nini awe ni mama mzazi? Mama mzazi ni mtu ambaye kwanza anakuwa na uchungu na wewe toka unapotunga katika mimba yako mpaka wewe anakubeba miezi 9 mpaka anakuzaa. Kwa kile kitu ambacho kimemuumiza, kimempa uchungu ni mwaka na siku mwaka tuseme ni mwaka au miezi 9 alipokubeba wewe, na miaka ya ulezi wako wewe, miaka 2, 3 mpaka 5 mpaka 7 mpaka unapoanza maisha yako mengine wewe kutoka kwake, ni kitu anachokipenda sana ni mama, ndio anayekupenda sana wewe, mwenye mapenzi makubwa kwako wewe ni mama, hakuna mtu mwingine. Watu wanasema mbona mababa wana penzi? Mapenzi ya baba ni ya mashaka. Katika 100% baba ni 60%, 40% baba anaweza kukufanyia chochote kibaya, chochote, lakini mama ndiyo mwenye kukubeba wewe na kukushika wewe katika maisha yako. Sio wewe rafiki unasema mimi rafiki yangu huyu ni wakufa na kuzikana. Hakuna rafiki wa kufa na kuzikana. Rafiki wa baraka kwako, rafiki wa kukusafisha wewe mambo yako, rafiki wa kukupa lazi njema kwako wewe, rafiki wa kukupa ufunguo wa maisha yako, wa kukutamkia mambo mazuri, wa kukuwekea mikono, wa kukupa baraka ni mama. Kwa hiyo ndugu zanguni, nataka niwaelekezeni mkae mwelewe, rafiki wa kweli ni mama yako mzazi. Siku ya leo nataka niishie hapo. Watu mkitaka kujua mengi juu ya haya ninayoyaeleza, msisite kunipigia simu ya 0784994048, na vile vile endelea kusubscribe chaneli yetu ili uweze ukapata faida zaidi na zaidi. Asanteni sana.